أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu alayhi salatu wassalam, tumerejea tena katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Tauba, na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala leo tutaondokea katika aya ya 100, aya ambayo subhanahu wa ta'ala anataka kutubainishia sharafu ya wale maswahaba wa mwanzo waliomuamini Bwana Mtume na kumfuata, lakini vile vile wale watakao wafuata wao katika yale mambo mema ambayo waliyapata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabaraka wa taala anasema: wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar. Anasema wasabiquna alawwaluna, wale watangulizi wa mwanzo.
Kwa maana waumini wa mwanzo, Waislamu wa mwanzo, sabiquna alawwaluna, waumini wa mwanzo, Waislamu wa mwanzo walioikubali dini ya Allah, wakakubali kuhama kuacha miji yao, na wale maanswari wakawapokea muhajirina na kuwatetea na kuwasaidia, wakainusuru dini ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Alladhina sabaqu ila al-imani, ambao wao walikuwa wa mwanzo na kutangulia katika imani ya Allah, mina sahaba, katika masahaba. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale waumini waliowafata waumini hawa waliotangulia, kama vile matabi'i tabi'i tabi'ina, mpaka sisi ambao tumekuja baada ya hao wema waliotangulia. Jumla ya wote hao subhana anasema radhiyallahu anhum, watu hao wote Mungu yuko radhi nao, Mungu amewawia radhi. Waradhu anhu, na Mwenyezi Mungu atawalipa neema na malipo, na wao watakuwa radhi na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala anasema wasabiquna, wale waliotangulia, alawwaluna, wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, toka wale waliohama na wale ansari wa Madina. Walladhina tabauhum, na wale waumini waliowafata muhajirina na maansar biihsanin, wakawafata katika dini, wakawafata katika taa, wakawafata kutenda mema. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu yuko radhi nao, ameshawaridhia. Waradhu anhu, na wao watakuwa radhi kwa yale malipo atakayowapa Mola wao. Wa aadda lahum, na Mwenyezi Mungu ameandaa kuwaandalia waumini hao jannatin, amewaandalia mabustani, tajiri tahtaha al-anhar, mabustani hayo chini yake inapita mito. Khalidina fiha abada, makazi yao watu wa peponi, watu hawa waliowiwa radhi na Mola wao, watu hawa walioridhika na malipo ya Mola wao, wakiingia peponi, khalidina fiha, makazi yao yatakuwa milele katika pepo hizo. Dhalika alfawzu alazim, kupata malipo hayo, kuiwa radhi na Mola wao, huko ndiko kufanikiwa kuliko kukubwa kabisa. Hakuna mafanikio yaliyo bora na makubwa kama mafanikio ya kupata radhi za Allah subhana, kama mafanikio ya kupata pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii subhanahu wa ta'ala anakusudia kutufahamisha sharafu ya wale ambao walikuwa wa mwanzo kumwamini Bwana Mtume, walikuwa wa mwanzo kuukubali Uislamu, wakawa tayari kuacha mali zao, wakawa tayari kuacha miji yao, wakati mwingine kutengana na wake zao, wakati mwingine kukosana na watoto wao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaelezea tunu alizowatunukia kwamba miongoni mwa tunu hizo ni kwamba Mungu yuko radhi nao, na ndiyo maana pale tunapowataja masahaba, tunapowataja matabi'i, huwa tunasema radhiyallahu anhum, kwa ushahidi wa maneno haya kwamba mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza kwamba yeye yuko radhi nao.
Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, ay wasabiquna alawwaluna fil hijrati wan-nusrati, waliotangulia kuhama na kutoa nusra. Alladhina sabaqu ila al-iman, ambao walitangulia katika imani, mina sahaba, katika masahaba. Haya tunaiacha hapo kidogo, tunashuka katika hiyo namba mbili hapo kwa wenye tafsiri. Anasema ruya, pamepokelewa anishaabi, kutoka kwa mwanawazuoni huyu Imamu Shaabi ambaye ni mmoja wa wafasiri wa Qur'ani, anasema annahum hawasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari, aliyowakusudia Allah hapa alladhina bayau bai'ata ridwan, ni wale maswahaba aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakambai bai'ata ridwan, ile bai'a ambayo maswahaba walikubali kuongozana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliombai Bwana Mtume chini ya mti waende Maka kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi cha Sayyidina Uthman pale ilipokuja taarifa kwamba Sayyidina Uthman ameuawa. Kwa hivyo Imamu Shaabiyu yeye anawasema hao. Wakila, lakini iko kauli nyingine, humu ladhina, hawa waliokusudiwa hapa ni waumini ambao sallu ila alqiblataini, ni wale wote walioswali kuelekea kibla mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipohamia Madina, swala zake alikuwa anaelekea Baitul Muqaddas, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama ikawa hakukipenda kibla hicho, hasa kutokana na maneno ya Mayahudi waliokuwa wakimwambia unatusema vibaya Mayahudi, lakini unaelekea kibla chetu. Ndiyo Bwana Mtume akamuelekea Allah kumuomba na kuomba, ya Rabbi, mimi unielekeze katika hii nyumba ya asli kongwe iliyojengwa kwa ajili ya twaa zako ya Allah. Ndiyo wahai wa Mwenyezi Mungu ukaja, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Alafu na sisi wafuasi wake tukaambiwa, wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, elekeeni Maka. Kwa hivyo maswahaba wamewahi kuswali kuelekea Baitul Maqdis na baadaye wakaja wakaswali kuelekea Baitullahil Haram. Kwa hivyo tafsiri ya wana wazuoni wengine inawataja sabiquna alawwaluna humul ladhina sallu ila alqiblataini, ni wale walioswali vibula vyote viwili. Lakini Shekhe Muhammad Sabuni anatuambia wama dhakarnahu, yale tuliyoyataja kwamba hawa ni maswahaba matabii na waliofuata, annahum jamiu sahaba, kwamba hawa ni maswahaba zote, wa humu sabiquna fil hijrati wan nasara, huwa ma rajahahu Tabariyu. Hii ndiyo kauli aliyoipa nguvu Imamu Tabari, wakhtarahu al-Fakhru Razi, na ndiyo kauli aliyoiteua mfasiri mwingine Fakhru Razi. Kwa hivyo tafsiri yoyote katika hiyo utakapomsikia mwana wazuoni anaitafsiri, Elewa tafsiri hiyo ameichukua kutoka kwa wanawazuoni waliopita, lakini kauli yenye nguvu, wasabiquna alawwaluna, wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, kwa maana muhajirina wote na maanswari wote ambao walimfuata Bwana Mtume katika imani, wakainusuru dini ya Allah. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata maswahaba katika wema huu ambao maswahaba waliupokea kutoka kwa Bwana Mtume. Aisalaku tariqahum, waliopita katika njia za maswahaba. Waqtadau bihim, wakawafuata maswahaba hao, fi siratihimul hasana, katika mwenendo wao mzuri. Wahumu tabiuna, na watu hawa ni matabii. Wa man sara ala nahajihim, na wale wanaokwenda katika nahaji au mwenendo waliokwenda maswahaba na mwenendo waliokwenda matabiina, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wote hao kwa ujumla wao, mpaka mimi na wewe, kama tutakwenda na mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume na waliofahamu maswahaba na waliofahamu matabii na mashekhe zetu mpaka leo. Hata wewe ukifa sio vibaya kusema radhiyallahu anka, Mungu awe radhi na wewe, sio vibaya. Tayib, radhiyallahu anhum, watu hao Mungu yuko radhi nao. Waradhu anhu, na wao watakuwa radhi na Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo atakayowalipa siku ya Kiyama. Katika Suratul Bayina Allah anasema jazauhum inda rabbihim, malipo ya wale waumini mbele za Mola wao, jannatu adinin, ni pepo za ukazi wa milele, tajiri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, wakiingia ndani ya pepo hizo hali ya kuwa makazi yao ni milele. Radhiyallahu anhum, Mungu tayari yuko radhi nao. Waradhu anhu, na wao watakuwa radhi na neema atakazowapa Mola wao. Dhalika liman khashiya rabbahu, nafasi hii sio anaipata kila mtu, nafasi hii anaipata kila mwenye kumuogopa Mola wake, kila anayetekeleza amri za Mola wake, kila anayeyaepuka makatazo ya Mola wake, ndiyo anayopata nafasi ya kuingia peponi, ndiyo anayopata nafasi ya kuiwa radhi na Mola wake, na yeye ndiyo atakayepata radhi ya kuridhika na vile atakavyopewa na Mola wake. Dhalika, kheri na neema hizo, liman khashiya rabbahu, kwa yule ambaye atakayekuwa anaishi kwa kumuogopa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tayib, tumepita katika Suratu Tauba hii, alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, wahajaru, wakahama miji yao, ibtighaa mardhatillah, wajahadu fi sabilillah, wakajitoa muhanga katika kuipigania dini ya Allah, biamwalihim, pakutoa mali wakatoa mali, wa anfusihim, pakujitolea wao wenyewe wakajitolea wao wenyewe, ikibidi hata kupoteza uhai wao. Watu hao a'dhamu darajatan inda Allah, wana daraja kubwa mbele za Allah hao subhana, sio kwa watu wa dunia, wana daraja kubwa mbele za Allah subhana.
Wa ulaika humul faizun, watu hawa ndio watu waliofanikiwa. Watu gani? Alladhina amanu. Watu gani? Alladhina hajaru. Watu gani? Alladhina jahadu biamwalihim wa anfusihim. Allah anasema a'dhamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun, na watu hao ndio watu waliofanikiwa. Yubashiruhum rabbuhum, anawapa habari njema Mola wao, taarifa njema zinatoka kwa Mola wao. Yubashiruhum rabbuhum, Mola wao anawapa habari njema waumini hao, muhajirina hao, mujahidina hao, anawapa habari njema birahmatin minhu, kwamba watapata rehma zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ridwan, watapata radhi zinazotoka kwa Allah, wa jannat, watapata na mabustani ya pepo, lahum fiha naimun muqim, ndani ya mabustani hayo wana kila aina ya neema, lakini wana ukazi wa milele, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, mbele za Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa mno, hayawezi kuelezeka malipo aliyoyandaa Allah subhana kwa waumini wenye kuifanyia kazi dini yake, wenye kuikubali dini yake, wenye kumfuata mtume wake, wenye kuishi na kitabu chake, wakaridhika na maamuzi yake. Watu hao wana malipo mbele za Mola wao, malipo makubwa sana. Hili ni tangazo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitangaza. Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hawa maswahaba na matabiina mpaka mimi na wewe, wakawafuata biihsanin, kwa kufanya matendo mazuri kama walivyofanya hao, radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Tunaingiaje katika aya hiyo? Katika sura ya 62 aya ya 3, kwa maana ya Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu anasema wa akharina minhum, na wengine miongoni mwa hao ambao Allah yuko radhi nao, lamma yalhaqu bihim, wale maswahaba hawajakutana nao hao wengine ambao Mungu yuko radhi nao pia. Lam yalhaqu bihim, hawajakutana nao maswahaba, wamekufa maswahaba, sisi hatuja kuwepo. Aya hiyo inaanza katika huwa alladhi, yeye Allah ndiyo kwa rehma zake, ba'atha fil ummiyina rasula, amewapelekea watu wasiojua na kusoma na kuandika, amewapelekea mtume minhum, anayetokana na wao wenyewe, mwanadamu mwenzi wao, amezaliwa na wao wenyewe, amewapelekea yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu hao aya zake Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, alafu awatakase, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kitabu na hikma, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Ndiyo ikafuata aya hiyo, wa akharina, watu wengine waliopelekewa huyo mtume, minhum, katika hao waliopelekewa mtume, lamma yalhaqu bihim, bado hawa maswahaba walio pamoja na mtume hawakukutana nao hao, lakini watakuja na Mungu atakuwa radhi nao. Sawa eh? Ndio sisi humu insha Allah hatukukutana na Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumekuja na insha Allah Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi.
Anasema hivyo, dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Wallahu dhul fadlil adhim. Tayib, haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhana kuhusiana na watu wenye kufungamana na maamrisho yake wakayaepuka makatazo yake. Tayib, wa radiyallahu anhum wa radu anhu wa'adun bil ghufrani, hapa pana waadi wa msamaha wa Allah, waridhwani, hapa pana ahadi kupata radhi za Allah, ay radiyallahu anhum wa ardahum. Wa hadha arqa almaratibi, hii ni daraja kubwa kabisa, daraja ya juu kabisa ya kupata mtu kuridhiwa na Allah. Daraja hii hakuna daraja inayofanana na hii, allati, daraja ambayo yasaa ilaiha almu'minuna, wanakwenda mbio waumini wa kweli kuifikia daraja hiyo. Wayatanafasu fiha almutanafisuna, na wale wenye kushindana wanashindana hapa, sio mbio za Olimpiki, wanashindana hapa kufika mahala mtu kupata radhi za Allah, kufika mahala kupata pepo za Allah. Waumini wanashindana hapa. A'la almaratibi, hii ni daraja ya juu, allati yasaa ilaiha almu'minun wa yatanafasu fiha almutanafisun an yarda Allahu ta'ala anhum wa yurdihim, kwamba wao kuwa Mungu yuko radhi nao na wao kufanya mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo muumini yoyote ndiyo analolipigania, sio kumridhisha mtu yoyote katika dunia. Kwanza uhakikishe umemridhisha Allah mtukufu subhana. Tayib, qala Tabari, Imamu Tabari anasema radhiyallahu anhum, Mungu ameridhika nao, litaatihim iyahu, kwa sababu wao wamemtii Mola wao, wa ijabatihim, na lile tendo lao la kujibu, kulipokea, kupokea, kukubali, kumkubali nani? Nabiyahu, kumkubali mtume wake Allah. Waradhu anhu, na wao wataridhika na Allah, lima ajzala lahum min thawabi, kutokana na malipo mengi ya thawabu atakayowapa, ala taati wal iman, kutokana na taa na imani waliomuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum, Mola amewaandalia hao waumini, as-sabiquna al-awwaluna al-muhajiruna al-ansar walladhina tabauhum biihsan, amewaandalia nini? Jannatin, amewaandalia mabustani, tajiri tahtaha al-anhar, inapita chini yake mito, kwa maana ile miti itakuwa hainyauki kwa sababu chini yake kuna maji, matunda kila wakati, matunda hayaanguki kwa kuoza, yatakuwa yanaiva na hayaharibiki. Mwenye kutaka kuchuma anachuma. Ainaati thimaru wa adna shajaru liljani janahu, atakayetaka kuchuma atachuma. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila, matunda yatakuwa rahisi kuyachuma. Tayib, khalidina fiha abada, ay muqimina fiha min ghairi intihai, hakuna mwisho wa maisha ya akhira.
Dhalika alfawzu alazim, mafanikio makubwa ni hayo. Ai dhalika huwa alfawzu alladhi la fauza waraahu, hakuna mafanikio yaliyo kinyume na mafanikio haya. Kama mtu amefanikiwa aondoke duniani hali ya kuwa Mola wake yuko radhi na yeye, sio kufanikiwa kwa dunia eti kwa sababu amepata pesa nyingi, eti kwa sababu ni maarufu sana, eti kwa sababu ni mtawala wa taifa fulani, akawa na sauti na nguvu fulani. Kama hana radhi za Mwenyezi Mungu, huyo mtu khasis, ni duni kabisa, ni dhalili kabisa. Lakini aliyofanikiwa ni yule atakayesimama katika mtiririko huu toka wa maswahaba, matabiina, tabi'i tabiina, mpaka mimi na wewe. Lakini ili uwe mimi na wewe, si kwa maneno kama tunavyopayuka siku hizi tukapiga makelele, mie labda salafi, mie labda hivi, mie labda hivi. Bwana we, kuna kitu kinaitwa au kuna kitu kinasemwa. Nini kunasemwa? Kunasemwa ismun, sio musamma. Ismun sio musamma. Musamma ni kitu kingine na ismun ni kitu kingine. Jina ni kitu kingine na aliyeitwa jina ni kitu kingine. Mimi kabla sijazaliwa nilikwisha kuzaliwa nikawa mwanadamu. Baba akachagua kunita Shahran. Kwa hivyo Shahrani ni kitu kingine na mimi ni kitu kingine, na uwezo wa kuamua. Nikenda katika vyombo nikasema jina hili ninalibadilisha, kesho nikaitwa Shaukan, wala hakuna tatizo. Ismu na musamma ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kujiita wewe labda Isa sio Isa mtume, kujiita wewe labda salafi si ndio kwamba ndio ushamfata swahaba bwana. Unaweza ukajiita salafi na madudu yako yakawa mabovu mabovu mabovu, na usijiite salafi ukafanya matendo waliofanya maswahaba, na wewe ukawa miongoni mwa asabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar, ukaingia humo. Sio hoja jina. Hichi ndio nataka kusema watu wafahamu. Labda mtu akisikia yeye ndiyo salafi anajihisi kama ni Abu Bakari na Omar. Hayo ni maneno tu, matendo ndiyo yatakayokufikisha katika daraja gani. Kwa hivyo ukiitwa Ansari, ukiitwa Ahlul Qurani, ukiitwa wewe Tablighi, ukiitwa wewe Kadiria, vyovyote utakavyoitwa, unashikamana na mafunzo aliyokuja nayo Mtume. Hilo ndio la msingi. Tunafahamiana eh? Tumesema ismun na musamma, ismun na musamma. Ismun ni kitu kingine na musamma ni kitu kingine. Kabla sijapewa Shahran, Shahrani lilikuwepo na mie tayari nilikuwa nishazaliwa. Angelighairi akanita Uthman, ilikuwa nitaitika tu. Angeniita Shaukan, ningelikuwa nitaitika tu. Angeniita Hasban, ningelikuwa nitaitika tu. Hili ni jina, ni kitu kingine, na mie mzaliwa ni kitu kingine. Kwa hivyo wewe kusema mimi ni mtu fulani sio maana ndiyo kweli wewe mtu fulani. Sijui tunafahamiana. Tayib. Khalidina fiha abada dhalika alfawzul azim, hayo ndiyo mafanikio makubwa kabisa. Qala fil bahari, amesema katika tafsiri ya Albaharul Muhiti, lamma bayyana taala, zama alipobainisha Mwenyezi Mungu fadhaila al-a'rabi almu'minina, daraja za wale Arab ambaye ni waumini. Bayana hala haulai sabiqina, ameweka wazi hali ya hawa waliotangulia. Walakin shatana ma baina thanaaini, mbali mbali baina ya sifa mbili hizi zilizoelezwa hapa.
Fahunaka qala, kuhusu wale Aarab ambao ni waumini, Mungu amesema ala innaha qurbatun lahum. Wa huna qala, na hapa Allah amesema wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Kule kathibitisha walichokitoa kitawasogeza kwa Allah. Hapa kwa asabiquna moja kwa moja akashasema Mungu kashawaandalia pepo. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Wa hunaka khatama, aya ile ya al-A'rab ameimalizia kwa kusema inna Allaha ghafurur rahim, Mungu ni msamehevu. Wa huna, na hapa khatama dhalika, ameimaliza aya akasema dhalika alfawzul adhim, kufikia daraja hiyo ni kupata mafanikio yaliyo makubwa sana. Tayib, aya inaendelea, subhana anasema wa mimman haulakum, anarudi kuwazungumza wanafiki, anawazungumza manafiki kwa sababu ya ubaya wao, anawazungumza wanafiki kwa sababu ya kuvaana na sisi tukiwaamini kuwa ni waumini wenzetu. Kwa hivyo anatusomesha sana kuhusu wanafiki tuweze kukaa kwa tahadhari. Ndio anasema wa mimman haulakum, anaambiwa Bwana Mtume na maswahaba zake na wale walio pembekezoni mwenu, minal a'rabi, katika watu wenye asili ya ubeduini, na wao munafikuna, wana sifa hizo hizo za unafiki, lakini wako jirani jirani na miji ya Madina, lakini bado na wao wanazo sifa za unafiki. Aiwa mimman haulakum ya ahla almadina munafiquna min al-a'rabi manaziluhum, majumba yao qaribatun min manazilikum, yako karibu na majumba yenu, na wao nao ni wanafiki hao. Wa min ahli almadina, wa min ahli almadinati, na watu wa Madina na wao maradu, wamekwenda mno ala nifaki, katika unafiki. Hata watu wa Madina wenyewe na wao wamezama katika unafiki. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake. Taibu wa min ahli almadina, ay wa min ahli almadinati munafiqun, katika baadhi ya watu wa Madina nao ni wanafiki. Maradu ala nifaqi, ay laju fi nifaqi, wamezama, wastamaru, wameendelea alaihi, katika huo unafiki. Qala Ibn Abbasi maranu alaihi wathabatu minhum, wathabatu na wakathibiti, minhum Ibnu Salul, huyu min ahli almadina, waljallas, na huyu Jallasu min ahli almadina, wa Abu Amir Rahib, na Abu Amir na yeye ni katika watu wa Madina. Allah anasema watu hawa wote la taalamuhum, wewe huwajui hawa wanafiki. Anazungumzwa Bwana Mtume kwa namna ya matendo yao, kwa namna ya mavazi yao, kwa namna ya hali zao. Anasema la taalamuhum, wewe huwajui hawa, huwajui wanafiki. Nahnu naalamuhum, sisi tunawajua. Anasema Allah, sisi tunawajua hao. Ay la taalamuhum anta ya Muhammad. Kwa nini? Limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu hawa ni mabingwa katika kuekti imani na Uislamu hali ya kuwa ni makafiri. Limaharatihim, huwezi ukawatambua kuwa hawa ni wanafiki. Mavazi yao ni mavazi ya Kiislamu, mazungumzo yao ni mazungumzo ya Kiislamu, mizunguko yao utaona kama ni Waislamu, lakini kumbe wanadhihirisha iman, ndani yao wameficha ukafiri. Ndio anamwambia mtume wake la taalamuhum, hawa wewe huwajui.
Sawa eh? Na kwa kuwa ndio walikuwa wanahudhuria mpaka katika majlisi za Bwana Mtume, wanaingia katika msikiti wa Bwana Mtume. Hata katika zama zetu hizi ndio unaona shida. Wakati mwingine tunasoma darsa msikitini, wakati mwingine ni kamati ya msikiti, wako watu watatu, wanne, watano, lakini likisemwa jambo lolote hapo, kuna mtu hapo atalirusha jambo hilo. Msikiti wetu umepitisha jambo moja, mbili, tatu, wallahi hatumjui, kumbe ni mwanakamati. Wallahi hatumjui, kumbe ni muadhini. Lakini yeye hayuko msikitini kwa maslahi ya dini ya Mwenyezi Mungu, yeye yuko msikitini eti kuufanyia upelelezi msikiti wa Mungu. Unataka kufanya nini kwa watu wa dunia? Mnafiki, wanafiki. Anaambiwa Bwana Mtume, wa mimman haulaka, na walio pembekezoni mwako ya Muhammadi, katika ahli Madina, maradu ala nifaqi, na wao wamezama katika unafiki. La taalamuhum, wewe huwajui wanafiki hao. Nahanu naalamuhum, sisi tunawajua, anasema Allah. Ay la taalamuhum anta ya Muhammad limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu wao ni mabingwa katika kueti kuwa wao ni Waislamu. Bihaithu yakhfa amruhum ala kathirin, kwa namna ambayo suala lao la unafiki linafichikana kwa wengi. Ndio maana pale walipo maswahaba baadhi yao walipomtaka Bwana Mtume, kwa nini hawa wanafiki hatuwaui? Mtume akawaambia, tukiwaua hawa watu watakuja kusema sasa Muhammadi amechanganyikiwa, anawaua maswahaba zake, kwa sababu sio watu wote wanaojua kwamba hawa ni wanafiki. Kwa hivyo Mtume akasema waache tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawapambanua hao. Ndio akampa siri sahaba wake mmoja aliyokuwa wasiri wake, Hudhaifa ibn al-Yaman, akamtajia fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Kwa wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka anaondoka katika dunia, Sayyidina Umar anamfata Hudhaifa, ya Hudhaifa, hakunitaja mimi Rasulullahi katika wanafiki, lakini kama hakunitaja nitajie basi hao waliokuambia wewe fulani na fulani ni mnafiki. Akamwambia siwezi kuitangaza siri ya Bwana Mtume. Tena wakati huu Omar anataka hili kwa Hudhaifa, wakati Omar ndio amirul mu'minina, ndio khalifa, lakini bado ya siri ya Bwana Mtume Hudhaifa anaichunga. Dunia ya leo ungepigwa bakora kwanza mpaka utaje. Unaonaje? Si kweli? Ungepigwa bakora, uliambiwa nini? Sema, utaki kusema eh? Ungepelekewa moto wa umeme huko kijijini bondeni huko, ushafahamu bwana ukacheza huko moto wa umeme, ungesema tu fulani na fulani na wewe umo, umefahamu? Lakini Omari alivyoambiwa hivyo hakufanya tatizo lolote, siwezi kutangaza siri ya Bwana Mtume, khalas. Omari akawa anatizama maziko ya Madina pale, akiuliza Hudhaifa yuko huko? Yupo, na yeye anakwenda, kwa sababu anajua Hudhaifa kashathibitisha kuwa huyo sio mnafiki. Maziko yoyote ambayo Hudhaifa hakwenda, na Omar ibn al-Khattab akawa haendi, kwa sababu wanafiki wamejichanganya katika jamii yetu Waislamu. Tunafahamiana eh? Yani sasa hivi usiwe na siri ukawa unazungumza siri, kuizungumza dunia ya watu, wewe na mwenzio, huyo mwenzio wewe humjui. Ushafahamu? Hata kama ukiona unataka kutia udhu na kumwagia maji, hiyo geresha tu, usishughulike. Ushafahamu? Asubuhi asubuhi saa 12 kafika kwa mwalimu khatibu, nimekuja kusoma. Usishughulike mwalimu khatibu, kuwa timamu na akili zako timamu. Hakuna siku hizi hiyo ukweli huo. Ndio dunia yetu ilipofika hapo.
Rafiki yangu Bwana Musa anaweza akawa anakuuliza masuala, kumbe anakutafuta tu. Umefahamu eh? Yuko kibaruani. Yaani kibaruani unakuja kuifanyia dini ya Mungu, huogopi eh? Yaani katika darasa za Mungu wewe unakwenda kupeleleza. Subhanallah, wewe huogopi. Allahu akbar. Sio Musa jamani anakuja kupeleleza, nimemsema yule rafiki yangu ninamuweza eh? Ehe. Taib, la taalamuhum, wewe huwajui wanafiki. Anaambiwa Bwana Mtume, kwa nini hawajui? Limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu hawa wamezama, wamejificha kweli kweli katika unafiki. Si rahisi kuwafahamu wanafiki hao. Nahnu naalamuhum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, sisi tunawajua wanafiki hao. Katika surati Muhammad akamwambia mtume wake, lau nashau, kama tutataka Muhammad, la arainakahum, tungelikuonyesha fulani na fulani na fulani, lakini fala araftahum, wallahi utawajua wanafiki, bisimahum, kwa alama zao wanafiki, wala taarifannahum, na wallahi utawafahamu wanafiki, fi lahani lqauli, maneno yao tu ukizingatia unaweza huyu ana mashaka. Ushafahamu eh? Kwa maneno haya huyo ana mashaka. Mtu haumwi na dini yake, mtu anashughulika na dunia yake, alafu anakuja kukuuliza wewe masala ya dini. Yauma minal ayyam, kabla wale mashekhe zetu wale hawajenda jela, mimi niliwahi kuja kuulizwa na mtu mmoja, shekhe, nimekufata wewe, unasemaje? Eti fulani na fulani na fulani wako katika haki wale, kweli wale wanalingania dini wale. Aliniuliza hivyo, nikamwambia hilo anayelijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina uwezo wa kuingia katika nyoyo zao alafu wao niweze kuwafahamu mimi kama hawako katika suala la dini. Wallahi thumma wallahi, nasema leo hapa, akaja akanambia, bwana wewe, wale hawatamaliza miezi hiyo, ushafahamu. Nikamuuliza, wewe umeaje? Akanambia anawasikia sikia watu wakubwa, kwa sababu na mimi nawasikia sikia tu pale pale. Mwenyezi Mungu akanifahamisha, umefahamu eh? Nikafahamu. Nikaenda kwa Mwenyezi Mungu nikamwambia, ya Rabbi, nataka unibainishie kuhusu fulani anajifanya kuwa karibu yangu. Wallahi Mwenyezi Mungu akaniletea na akanionyesha yuko katika ofisi gani, anafanya nini. Nimekwenda katika ile ofisi, namwambia bwana mkubwa uko hapa, kumbe tunafichana kule. Ah, mwalimu usiwe na wasiwasi, utatoka. Ananiambia hivyo. Wallahi katika ndoto nikajua alhamdulillahi rabbil alamin, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, huwajui wanafiki. Mungu anasema sisi tunawajua, lakini launa shau, kama tunataka, la arainakahum, tutakufahamisha fulani na fulani, fala araftahum, wewe utawajua, bisimahum, wala taarifannahum fi lahani lqauli. Moja katika njia za kuwajua maneno yao, asije tu mtu akakuvamia kwa maneno ukamsapoti kwa maneno yake, anatukana, anafanya hivi, usimsapoti kwa maneno yake, anataka kukuzamisha, huyo si mkweli. Na kama anatukana, kwa nini aje kutukana kwako wewe? Siangetukana tu huko huko, umefahamu eh? Kwa nini aje kutukana kwako wewe? We nani? Yuko mtu mmoja aliniambia, maalim, tunatoa mawaidha hapa, mawaidha haya wenzetu huko hayawafiki wakubwa, kwa hivyo wewe mkubwa yachukue wewe ndio ukayazungumze huko. Ala, kwani wewe ukienda hayafiki?
Umeshafahamu eh? Yani watu wakuchomekee wakuchomekee wachomekee, hapana. Mimi likinifika litanifika kwa ajili ya Allah peke yake. Sibebi ujumbe wa mtu wala simuwakilishi mtu, ninasimama na Allah subhana. Najua hata likinifika linifike, Mwenyezi Mungu akanilipe. Umefahamu? Simama hapo. Tayib. Thumma yuradduna la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah anasema sanuadhibuhum marrataini, watu hao tutawaadhibu mara mbili. Wanafiki hao tutawaadhibu mara mbili fi dunia, hapa duniani tutawaadhibu mara mbili, bilqatli, kwa kuuawa, wal asri, na kutekwa, wa inda almauti, na wakishakufa, biadhabi alqabri, tutawaadhibu adhabu ya kaburi, wataadhibiwa kaburini pia. Thumma yuradduna, kisha watarejezwa ila adhabin ghalidhin, katika adhabu nzito ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu anayeyachunguza madarasa ya Mungu, anayesimama kuiangalia misikiti ya Mungu eti apate kuidhibiti, ajiandae na adhabu za Mwenyezi Mungu wakati wa kuvuliwa roho, wakati akiwa kabrini, na atakapokutana na Allah ajitambue kabisa, pamoja na hapa anakula mapema, lakini yeye min ashabi nar. Ziache darasa za Mungu zifanye kazi. Pana ujumbe wa Mwenyezi Mungu unatakiwa ufikishwe kwa kila aliye mwanadamu, bila ya kumuangalia ana nafasi gani, bila ya kumuangalia ana cheo gani. Na wala Mungu hakutwambia aya fulani tusiitafsiri kwa sababu kuna fulani. Mwenyezi Mungu ingelikuwa hivyo asingeliwapelekea ujumbe akina Firauni, lakini aliwapelekea. Kwa hivyo ujumbe wa Allah lazima ufike katika kila uchochoro na ufike katika kila daraja, iwe mfanyabiashara mkubwa, iwe anayekopesha riba, awe mtawala wa nchi, lazima ufike ujumbe wa Allah subhana, ili siku ya Kiyama asije akaleta lawama, mimi ujumbe wako ya Allah haukunifika. Tayib. Wa akharuna, kuna na watu wengine Mwenyezi Mungu anasema ai wa qaumun akharuna, kuna watu wengine anasema Allah, watu hao i'tarafu, wamekiri bidhunubihim, kwamba wamefanya makosa kwa kuto kumfuata mtume, lakini sio wanafiki. Wamekiri kwamba hili walilolifanya ni kosa. Wa akharuna, watu wengine itarafu bidhunubihim, ay wa qaumun akharuna aqarru bidhunubihim, wamekiri kwamba wao wamefanya dhambi. Walam ya'tadhiru, hawakuja kutaka udhuru, an takhallufihim bilmaadhiri alkadhiba, hawakuja kutaka udhuru wa uongo, wanakiri kwamba wao walikosea, wanamgoja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka wasamehe. Hawa sio wanafiki akharuna eh? Qala ar-Razi hum qaumun min almuslimina, hawa ni Waislamu. Takhallafu an ghazwati Tabuk, ambao hawakwenda katika vita vya Tabuk. La linifaqihim, sio kwa sababu ni wanafiki, bali likaslihim, bali ni kwa sababu ya uvivu waliokuwa nao. Thumma nadimu, kisha walijuta, ala ma faalu, kwa waliowafanya, watabu, na wakaomba msamaha kwa Allah. Tulichokifanya ni makosa, iweje sisi tuwe majumbani mwetu na wake zetu na watoto wetu tunaburudika na vyakula, wakati huo huo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awe katika safari tena ya mbali tena ya joto na anakokwenda vitani, wakaona wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala.
Lianna nabiya aula bilmuminina min anfusihim, kwa sababu Mtume sallama anatakiwa apewe hadhi, apewe nafasi ya kwanza, apewe kipaumbele kwa waumini wote kuliko waumini nafsi zao. Sawa, ukitukanwa wewe na akitukanwa Mtume, pigana kwa kutukanwa Mtume. Sawa, kasirika kwa kuvunjiwa heshima bwana Mtume. Ndio annabiyu aula bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndio anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, wamekiri makosa yao watu wenyewe hao. Khalatu amalan saliha wa akhara sayia, wamechanganya, wamefanya matendo mazuri kama vile wamepigana jihadi vita vya Badri, lakini wakashindwa kuongozana na bwana Mtume katika vita vya Tabuk. Khalatu, wamechanganya. Wamechanganya nini? Amalan saliha wa akhara sayia, ay khalatu jihadahum sabiqa wa khurujahum maa rasul, na kutoka kwao pamoja na Mtume, lisairi lghazawati, katika vita vingine, bila amali sayii, wakachanganya na matendo mabaya. Wa huwa takhallufuhum an ghazwati Tabuka hadhihi lmarra, kosa lenyewe ni kubaki nyuma, wakamuacha bwana Mtume katika mara hii, hawakutoka naye kuelekea Tabuk. Anasema kwa kuwa hawa ni waumini wa kweli, bali tu nafsi ziliwachezea au sheitani aliwachezea watu hawa, Mwenyezi Mungu anasema asa Allahu an yatuba alaihim, hapana shaka yoyote kwa ukweli na msimamo walionao, Allah anasema atawasamehe. Asa Allah, asa katika lugha ya Kiarabu ni harfu taraji, lakini asa kwa upande wa Allah ni harfu tahqiqi, kwamba kwa hakika maadamu wamekiri hawa kosa lao, Allah tabaraka wa taala atawasamehe. Sawa eh? Ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu, anasema subhanahu wa ta'ala, wa inni laghaffarun. Allah anatangaza mimi msamehevu, laghaffarun, mimi ninamsamehe. Anamsamehe nani? Liman taba, yoyote atakayerudi katika twaa zangu, hata kama alikufuru kwa kiwango gani, hata kama aliaswi kwa kiwango gani. Tizama, hujafika kumwasi Mungu kama alivyomuasi Firauni Mungu mpaka akafika kujiita yeye nani? Mungu. Lakini bado Mwenyezi Mungu alichukua ujumbe rasmi, ujumbe rasmi akampa mtume wake Mursal Musa alayhi salam, katika mitume ulul azmi, anamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda upeleke ujumbe huu kwa Firauni, amefurutu ada, amepindukia mipaka, tagha. Fakul hal laka, kazungumze naye vizuri. Unaonaje bwana mkubwa? Nikupe habari, nikuelekeze, nikusomeshe, nikufikishie ujumbe. Fakul hal laka ila an tazaka, ujumbe huo utafika mahala wewe utaongoka kuijua ndia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahadiyaka, nikupe miongozo, ila rabbika fatakhsha, ufike mahala umjue Mola wako na umpe haki anazostahiki. Huyu Firauni kashadai Mungu, bado Mungu hana tatizo, anampelekea ujumbe apate kurejea kwake. Kwa hivyo usimkatishe mtu tamaa aliyokufuru sana, aliyoroga sana, aliyozini sana, aliyoliwatwi sana, aliyosaga sana, aliyonyang'anya sana, aliyeua sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman taba wa amana wa amila amalan saliha yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, mabaya yao Mungu anayabadilisha Kama unatubu toba ya kweli. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Mungu ni msamehevu, anakuita wewe, anakutaka wewe, rudi katika njia zake, atakupokea Mola wako subhanahu wa ta'ala. Lakini sio unatangaza umerudi, alafu likipita toto hapo nje unaanza kujisikitikia umekamata Vespa yako zamani, maskini, sasa hivi nimetubia tena. Ah, hiyo sio toba. Umefahamu? Unaulilia mzigo eh? Isiwe hivyo, ujute. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wakipita barabarani macho yao wainamishe. Usiangalie mizigo ya barabarani, kuna hatari humo, unaweza ukachukuliwa na shoti ya umeme. Kuna umeme humo, unatembea ukaganda hivi hivi, hutaki kurudi. Muulize sahaba mmoja, nani? Abdallah ibn Umar, mpaka Mtume akamgeuza kichwa, bwana mkubwa, he, umeganda sana huko. Alafu siku hizi ndo mtihani yenyewe mkubwa, ndo mnafanya kazi ofisi moja, na kama wakati mwingine mtu akitaka kuja kuonana na wewe mkubwa, kwanza aonane na dada hapo mlangoni hapo katika ofisi yake, mnamwita nani? Sekretari, eh? Munamwita huyu. Akija na baibui lake, akifika ofisini kwanza analitoa, anabaki na fomu ya ofisini. Fomu ya ofisini, shekhe, nilisema siku moja hapa nikaambiwa sirudii tena, lakini fomu ya ofisini huku nyuma yake huku katika mipaja huku shekhe, mipaja inaonekana, umefahamu eh? Mwalimu, inaonekana mipaja, kishati na kisketi kimembana mtoto wa watu. Alafu kama juzi ya ujana ndio alikuwa na harusi ya mtoto wa dada yake, amejichora mpaka basi. Huyu bosi anaokaa naye hapa, nabii walii nani huyu, mpaka parudike salama hapo. Ya Rabbi, umeuona mtihani huo eh? Huo ndio mtihani ya Rabbi. Na wallahi haya yamefanywa makusudi duniani kututoa katika imani. Haiwezekani mtoto wa kike aliyokaa vizuri akae na kijana wa kiume alafu hapa pasilete shoti ya umeme. Sikubali mie, na we pia ukubali. Umefahamu mwalimu? Tayib, khalatu amalan saliha wa akharan sayia. Allah anasema kama watatubia, asa Allahu an yatuba alaihim, Mungu watu hao atawasamehe. Ay laalla Allaha yatubu alaihim. Qala at-Tabari wa asa min Allahi wajibun wa maanahu sayatubu Allahu alaihim, Mungu atawapokelea toba yao. Walakinahu fi kalami al-arabi, lakini hasa katika maneno ya Waarabu, ataraji ala ma wasifat, inakuwa na maana ya taraji katika ile maana iliyosifiwa. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Ndio anatangaza katika hiyo aya nyingine, wa inni la ghaffarun, hii sighatu muntaha aljumui, ghaffarun, msamehevu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa inni la ghaffarun, mimi msamehevu, liman taba, na msamehe kwa aliyeomba radhi akiwa bado yuko duniani, wa amila salihan, akafanya matendo mazuri, thumma ihtada, kisha akafuata njia ya uongofu, ntamsamehe mtu huyo. Taib, baada ya maelezo ya aya hiyo, muda wetu unaelekea kwisha. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, khudh min amwalihim sadaqatan, Muhammad, chukua kutoka kwa waumini katika mali zao, chukua fungu la Mungu, chukua zaka, chukua sadaka, tutahiruhum, ukifanya hivyo utawataharisha watu hao, watuzakihim, na utawatakasa watu hao, biha, Kwa hiyo zaka utakayoichukua, ai khudh ya Muhammad min haulai alladhina atarafu bidhunubihim, kutoka kwa hawa waliokiri makosa yao, sadaqatan tutahiruhum biha minadhunubi wal awdhar, midhambi na mambo mabovu mabovu. Watunammi bitilka sadaqati hasanatihim, au watanamma bitilka sadaqati hasanatuhum, yatakuwa mema yao, hata yartafiu biha, mpaka yapande juu kwa kuchukua hizo sadaka, ila maratibi almukhlisina alabrar, watapanda wafike katika daraja za wale watu wema wenye kufanya amali kwa ikhlasi. Alafu ukisha kuchukua hiyo sadaka au hiyo zaka, wasalli alaihim, waombee dua. Ukisha kuchukua zaka, ukisha kupokea sadaka, waombee dua. Inna salataka, hakika ya dua zako wewe, sakanun lahum, zinawapa utulivu wale walioombewa dua na wewe. Inna salataka sakanun lahum. Hapa alipokufa Mtume, wakatoka baadhi ya watu wakasema hatutoi tena zaka. Kwa hoja gani? Wakasema aya imekuja, inna salataka sakanun lahum, ukisha kuchukua zaka uwaombee dua, dua yako wewe ndiyo inayowapa utulivu. Na kafu imekuja ya khitabu salataka, haikuja kwa amiri lmuminina wala nani. Kwa hivyo sisi hatutoi. Saidina Abubakari akawaambia, yoyote atakayezuia zaka, huyo mtu mimi nitapambana naye kwa jihadi, kwa sababu huyo atakuwa ameikana moja ya nguzo za Kiislamu. Tunafahamiana? Lakini hapa kuna mambo mengi katika aya hii. Hii aya inasema khudh min amwalihim sadaqatan, alafu imekuja khitabu tutahiruhum, wewe utawataharisha. Hili suala la kumtaharisha mtu na la kuwa mtu yuko safi liko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Mboni khitabu imekuja kwa Bwana Mtume? Tunafahamiana eh? Imekuja katika aya moja, anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lau sio fadhila za Mungu kwenu na rehma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, hakuna hata mmoja angelikuwa msafi katika nyinyi. Walakinna Allaha yuzaki man yashau, lakini Mungu ndio anayemtakasa mtu na makosa. Kwa hivyo mtakasaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini aya hii imekuja khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum, wewe utawataharisha, watuzakihim, na utawatakasa. Sasa wale wanaolazimisha kutafsiri kila aya kwamba hivyo ilivyokuja ndiyo uwazi wake, ndiyo uhakika wake, wakawazungumza watu wa barazanji kwamba wao wanakufuru pale waliposema ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufuta madhambi. Nye watu wa barazanji mnakufuru. Maneno gani haya? Mtume Muhammad afute madhambi, ana sifa gani? Ili hali imekuja hadithi sahihi, hadithi inayosema Mtume mwenyewe anajitangaza katika jumla ya majina yake. Bwana Mtume anasema analmahi, mimi ni mfutaji, mimi ni mfutaji. Akasema yamhu Llahu biyal kufra, Mwenyezi Mungu anafuta kupitia mimi ukafiri. Kwa hivyo ukisema ya mahia dhunubi, ni kwa maana Bwana Mtume ni sababu Ya kufutiwa mtu ukafiri na madhambi yake, ndio maana akaitwa ya Mahi. Na hapa aliposema tutahiruhum wa tuzakihim, hii vile vile ni majazi alaqatuhu sababia, kwamba Bwana Mtume ndiyo sababu ya watu kutwaharika. Bwana Mtume ndiyo sababu ya siyekuwa Waislamu. Bwana Mtume ndiyo sababu ya sisi kukaa darasani. Bwana Mtume ndiyo sababu ya sisi kuingia peponi. Alaqatuhu asababia, lakini hapo imemuhusu Bwana Mtume, lakini imekuja katika Suratu Shamsi, anasema subhanahu wa ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefanikiwa mwenye kuitakasa nafsi yake. Badala ya Allah, badala ya Bwana Mtume, inamzungumza mtu mwenyewe. Amefanikiwa mwenye kuitakasa nafsi yake. Hakuna mwenye uwezo wa kuitakasa nafsi yake, bali anafanya sababu zinazopelekea Mwenyezi Mungu kumtakasa hiyo nafsi yake iwe safi. Tumefahamiana? Kwa hivyo kitendo kuegemezwa kwa huyu mtu mwenyewe, alakatuhu sababia, kwamba anafanya matendo mazuri ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu akamfutia au akautakasa moyo wake. Imekuja katika Suratul Jumaa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, lakini akafika wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kwamba Bwana Mtume ni sababu ya watu kutakasika. Kwa hivyo tukisema Mwenyezi Mungu tukisema Bwana Mtume mahiya dhunubi, si kwa maana ya yeye ndiyo mwenye ile uhalisia na uhakika wa kufuta dhambi, bali yeye ni sababu ya kufutiwa dhambi kama alivyokuwa sababu ya kufutwa ukafiri. Haya yamekuja katika Qur'an, wala watu wasitafute kuwapotosha watu katika haki wakawadanganya watu, watafute je. Sawa, tunamalizia. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, khudh, ndiyo min amwalihim sadaqatan tutahiruhum, utawataharisha, watuzakihim biha, wasalli alaihim, waombee dua, inna salataka sakanun lahum. Na kwa nini iwe dua ya mtume ndio inapatikana utulivu? Kwa nini? Kwa nini uombi mwenyewe? Kwa maana dua ya Bwana Mtume sababu ambayo Mungu humkubalia mtume wake anapoomba. Sakanun lahum, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, ay rahmatan lahum, ndiyo sababu ya kupata rehma. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu anajua na Mwenyezi Mungu anasikia yale yanayosemwa na viumbe wake, anajua matendo yanayofanywa na viumbe wake. Allahumma ya hayyu ya qayyum ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya rabbi nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya rabbi ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء يا رب العالمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد An-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.